Asili Yetu TV, karibu sana katika Heka Heka, ikiwa ni siku nyingine tena, siku bomba, siku murua, siku ambaye imekwenda vizuri kuhakikisha kwamba tunaungana nawe moja kwa moja kupitia kipindi chetu bomba, kipindi pendwa Heka Heka ndani ya Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu siku ya leo, lakini pia niko naye Uncle G kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri zaidi, lakini ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, bila kusahau TikTok. Lakini bomba zaidi, ungana nasi moja kwa moja kwenye channel yetu pendwa ya Asili Yetu TV pale mjini YouTube. Una like, una subscribe, una share, alafu tunakuwa tunaungana na familia nzima kutoka Asili Yetu TV. Siku ya leo niko naye Uncle G. Bwana Uncle G, mambo vipi?
Poa, fresh kabisa kama
Fresh kama kawaida. Mbona kama leo umepoa kabaridi au?
baridi sana.
Baridi imeanza. Maana huu ndo msimu ambaye kidogo kwa Njombe inabidi tuwe wana mazoezi hata kama hatuna tabia ya kufanya mazoezi, ili kuepukana na baadhi ya vishawishi vingine. Unajua ukifanya mazoezi kuna vitu na viepuka, hata maradhi.
Huwa unaamka saa ngapi?
Shida sio kuamka, wewe niulize nafanya mazoezi. Kwa sababu kuamka inategemea umelala saa ngapi. Binadamu anatakiwa alale masaa 8. Sasa mimi kama nimelala saa 10 usiku, alafu nataka niamke saa 11 kufanya mazoezi.
Saa 10 unakuwa wapi? Unalala saa 10 unatoka wapi?
Bwana, mambo mengi, Asili Yetu TV tuna vitu vingi tunafanya.
Okay. Asante sana mtazamaji ambaye unaendelea kuungana na Asili Yetu TV. Twende zetu kwenye mada.
Bwana, siku ya leo heka heka. Huu ni msimu wa baridi. Na baridi kwa Njombe ni kawaida, ila ikifika msimu huu kama vile inaongezeka. Hapa tutaenda mpaka mwezi wa 9 wa 10 kasoro hivi.
Hapana, ni mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 ndo inaanza tena kushuka, ina drop chini. Kwa sisi vijana, mimi nazungumzia zaidi vijana. Kwa sababu ukienda kwa wazee wale kidogo wamesha tufuate sisi vijana. Jamani vijana, haijalishi wewe kijana wa kiume au wa kike. Kipindi hichi tunakuwa kidogo na changamoto ya kuoga.
Ya kuoga.
Lakini mbali na sisi ambao tunafanya tu kazi za kawaida, kuna wale watu ambao wanafanya kazi za kijamii, yani public,
Kama
boda boda. Tusiende mbali, boda boda.
boda boda.
Ankoji, bwana, boda boda sasa hivi unajua unapofanya kazi ya boda boda, kwanza ili kujikinga na ule upepo baridi na nini, lazima uvae nguo nyingi, makoti na nini.
Makoti huwa kuna madereva bodaboda wengine ukuta amevaa labda makoti mawili matatu mazito.
Baadhi yao hawaogi wala hawafui wala hawabadilishi. Yaani koti limevaliwa huu mwezi wa 6, wa 5, litaenda kuvuliwa mwezi wa 7.
Wewe uligundua vipi kama hawafui?
Mimi ni mmoja kati ya wadau mkubwa wa maafisa usafirishaji, tusiwaite bodaboda.
Wanaotumia sasa hivi maafisa shikamoo serikali.
Siku hizi wamepewa jina maafisa usafirishaji. Mimi ni mdau mkubwa, naungana na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Sawa? Mheshimiwa alisema tusiwaite bodaboda, tuwaite
Si ndio maana nimesalimia shikamoo serikali.
shikamoo.
Na wapiga picha nao wabadilishiwe jina.
Shikamoo. Waitwe.
Mafotografa. Jina la kisomi.
Mbona kama vile namuona kama vile Kevo Mnyama atajidai sana. Bwana, tupo kwenye hawa maafisa usafirishaji. Msimu huu wa baridi, baadhi yao wamekuwa na changamoto ya usafi kuanzia mavazi mpaka miili yao. Tunasema hivyo kwa sababu mimi sina gari. Kwa hiyo safari zangu zote za hapa mjini, za kutoka eneo moja kwenda jingine, huwa nategemea hawa maafisa wa usafirishaji ndio wanisafirishe. Umelipa pale buku 2, pale buku, pale buku jero, pale buku 3, lakini umefika eneo lako, umefanya kazi na nini. Bwana, asilimia kubwa hawaogi, hususan wa Njombe. Na changamoto iliyopo sio kwamba hawapendi kuoga, hali ya hewa.
Hali ya hewa.
Hawaogi. Kwa hiyo inafika mahali wanakuwa kero kwetu.
Hawaogi kabisa.
Tunakaa tu kwa sababu yule ni mteja wangu, yani yeye mimi na yeye tumejenga ule ujamaa kwamba na hakika nikipiga simu moja tu bwana, Uncle G, njoo nichukue bana, mimi niko hapa mahali fulani, nataka uje unichukue, ndani ya dakika 5 10 umefika.
Mmezoeana.
Lakini ndugu yangu uogi.
Sio mimi sasa. Mimi sio afisa usafirishaji wa boda boda.
Yeah.
Jamani, madereva boda boda, yale makoti yafuliwe.
Mbona kuna dry cleaner Njombe? Nashukuru Mungu ni mkoa ambao unaongoza kwa dry cleaner nyingi.
Wafue yale makoti.
Ukipeleka koti asubuhi, Saa 7, saa 8, saa 9 umeenda kuchukua.
Mm.
Limeshakaushwa, ni kila kitu safi.
Mm.
Kwa nini changamoto hii iwakute maafisa usafirishaji?
Mm.
Inafika mahali mnaharibia majina wengine.
Okay.
Yaani inafika mahali mtu akwambia unapanda kuna juzi nilikuwa kwa hiyo nilikuwa na mtu fulani tunataka kuondoka eneo moja kwenda eneo jingine.
Mm.
Kwa hiyo tunaendaje? Nikamwambia tunatafuta usafiri.
Mm.
Kwa hiyo tunapanda hawa chafu kuoga au tunachukua taxi.
Na kwa maneno haya ulikuwa na ex wako?
So ex wangu.
Mm. Ulikuwa na nani?
Nilikuwa na mpenzi wangu.
Mm, okay, sawa. Ehe. Ikawaje sasa?
Nikamwambia sio vizuri kuwaita hivyo, kwa sababu we kama kwako huwa haogi, sio wote, baadhi wanaoga.
Mm. Mm. Wengine wanaoga. Mm.
Akanambia bwana, kwa kipindi hichi cha baridi hakuna bodaboda Njombe anaoga. Nikamwambia wapo, lakini hichi kitu mimi mwenyewe kama kijana nijisikia vibaya.
Mm. Mm. Hasa ataoga saa ngapi? Wengine wanakesha.
Mimi nikwambie, mimi na uzoefu kidogo na hizi tasnia za usafirishaji hususan mabodaboda.
Mm.
Mara nyingi Njombe bodaboda moja inaendesha madereva hawa.
Wawili.
Kuna bodaboda anaendesha, yani kuna dereva anaendesha hiyo bodaboda mchana, alafu kuna dereva tena anaendesha bodaboda hiyo hiyo usiku.
Mm. Usiku ni moja.
Ila bodaboda. Kwa hiyo we kama unafanya kazi mchana, basi ule usiku kati mwenzako anachukua ile bodaboda, wewe nenda kafanya usafi.
Mm. Okay.
Kama unafanya usiku, ule mchana wakati mwenzako ameenda kufanya usafi. Lakini sasa imefika mahali yule anampa mwenzake bodaboda labda saa 1 ya usiku au saa 12, yeye anaingia baa
Mm. Kuzitumia.
kuzitumia zile ambazo amezikusanya.
Anasahau kufanya usafi.
Hana muda.
Mm.
Anaenda kulala saa 7, saa 8. Saa 12 akiamka anaenda kuchukua bodaboda tena anaingia.
Jobu. Okay. Kwa madereva ni madereva boda boda, maafisa usafirishaji sasa hivi wamebadilishwa jina.
Maafisa usafirishaji. Sasa inafika mahali hawaogi, vikwapa, jasho.
Mm. Inanuka.
Yaani tunakaa pale anakupigia tu story, bwana, hivi unajua hii barabara hii wataweka wewe uko tu.
Mm.
Yaani tunaitikia vitu ambavyo hata hamjatuambia tuitikie, tunaitikiaga tu. Yaani hata unaambia wewe, hivi unajua huku mimi itabidi niongezee buku, mimi niko tu.
Mm.
Ya mpaka tunafika unaniambia, we mbona tulikubaliana, nasema saa ngapi?
Mm.
Kumbe niliitikia hata sijajua nimeitikia nini.
Wana hatari sana. Wana hatari.
Kwa hiyo rai yetu sisi kama wazee wa heka heka, tunasema hivi, muoge,
Mm. Jamaa, Wakaoge na wafue nguo pia.
mbadilishe hayo makoti, kwa sababu hakuna sehemu imeandikwa kwamba ukiwa afisa usafirishaji lazima uwe na koti moja.
Lakini sio kufua tu nguo. Mm. Halafu jina zuri. Hivi mkuu wa mkoa alifikiria nini?
Afisa
Afisa, afisa. Zamani tulikuwa tukisikia neno afisa, unajua huyu afisa polisi tayari. Kumbe sasa hivi bwana kuna maafisa usafirishaji.
Afisa usafirishaji
Jina zuri. Kwa hiyo lazima waendane na jina.
Na jina. Wamepewa jina zuri, basi waendane na jina lile.
Huko nyuma walivyokuwa wanaitwa bodaboda. Hata wangekuwa chafu sawa tu. Si bodaboda? Mm. Lakini sasa hivi wameongezewa neno la kisomi kabisa.
Na mkuu wa mkoa aliwapa hili kwa makusudi.
Mm.
Sababu ya kwanza aliwapa hili mara baada ya kupewa elimu zaidi kulingana na kazi yao wanayoifanya.
Mhm. Mm.
Ikafika mahali sasa hivi bodaboda wanaanza kuheshimu hata taa za barabarani.
Mm.
Wanafuata utaratibu, sawa? Bodaboda wana namba sasa hivi, wanaenda kwa namba.
Nakumbuka
Bodaboda wanasimamia mpaka sheria, ukipakia mshikaki wanakamatana wenyewe kwa wenyewe, wanatozana fine na nini, mambo yanaenda safi.
na moja ya taa za barabarani, madereva ambao hutaki kuwaamini ni wa Njombe. Kama uamini, nenda zebra pale. Taa kabisa, unaona taa hii imezuia usafiri vyombo vya moto, yeye anaunga.
Yeye anaunga.
Au anapenya kabisa, anapita pembeni karibu na nguzo ya mataa, anarudi tena ndani ameenda.
Ya taa.
Sasa unawahi wapi?
Kwa hiyo mara baada ya jeshi la polisi kupitia kitengo cha usalama barabarani kuanza kuwapa elimu hawa bodaboda na wakaanza kuonyesha mwitikio wa kuelimika, wakabadilishwa na jina, wakaitwa maafisa.
Mm. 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 Na jina maafisa usafirishaji.
Sasa basi tuwaombe, lile jina ni kubwa, basi muoge ili jina likamilike.
Mm. Ni waoge jamani. Koti unakuta limebadilika rangi. Koti jekundu lakini limekuwa sasa rangi ya udongo.
Wengine wanasubutu kusema mimi nisipovaa ile koti sipati abiria. Wewe.
Mm. Sasa wewe mganga huyo anakudanganya.
Anakudanganya ndugu yangu. Wewe Njombe abiria wako wengi wanatumia bodaboda, na moja ya safiri ambazo zinatumika sana kusafirisha abiria ni bodaboda.
Hey. Boda boda.
Sasa wewe nani atakwambia kwamba ukivaa hili, nisipovaa koti hili hakuna abiria?
Ndio anasema.
Nani aliyekwambia? Basi utakuwa huko kijiwe nongwa hicho. Kwa hiyo lakini sio makoti tu, hata viatu.
Kwa hiyo rai yetu na viatu pia.
Na viatu pia. Yaani unamwangalia dereva bodaboda chini mpaka una huyu kweli ni mtu kweli wa
Na changamoto walionao mabodaboda, bodaboda mmepewa jina zuri, muliendee sambamba, lakini kuna kingine mimi nataka niwape siri. Kuna bodaboda wana roho ambaye zimeingia kwenye misingi ambaye sio sahihi. Yaani mtu anaendesha pikipiki miaka 20 lakini bado anaendesha pikipiki ya mkopo. Tunasema ya nani? Ya mkataba.
Sasa hayo ni makubaliano.
Sikiza nikwambie. Shida yangu mimi iko wapi? Anapewa pikipiki mkataba. Akimaliza mkataba ule, ile pikipiki si ya kwake, anakabidhiwa na kadi kila kitu. Anauza, anaenda kuchukua nyingine mkataba.
Okay.
Ile ananyoa pombe. Kwa hiyo kwa nini asimpe kijana mwingine, bwana wewe endelea na hii, mimi nachukua nyingine.
Mimi niendelee kuajiriwa.
Akimaliza, yani mkataba ni mwaka mmoja, kwa hiyo unakuta ukiendesha miaka 5 na pikipiki zako ngapi?
5.
Ukiendesha miaka 6 na pikipiki zako ngapi? 6.
Hivi mkataba huo anachukua mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Ila yeye akimaliza anauza ile pikipiki, alafu anaenda kutumia hela ba. Alafu akitoka pale anaenda kutafuta pikipiki nyingine boda boda ya mkataba tena.
Okay.
Kwa hiyo miaka 6 7 yeye yuko na mkataba tu, yeye anafika haogi. Yuko na pikipiki ya mkataba miaka yote. Sasa mbona mmepewa jina zuri maafisa? Huo uafisa upi?
Natumaini watakuwa wamekuelewa. Wamekuelewa. Maana leo hii nimeivalia njuga kweli. Mimi ni mmoja wa watu ambao natumia boda, lakini sio mara nyingi sana.
Bwana.
Lakini huwa tunaona boda nyingine ikipita tunajua hapa usafi ni chenga.
Zero.
Ni zero kabisa, ila tunaishi nao.
Na wengine wamekuwa pia ni mfano. Unaweza kumtolea mfano yule, ukamtolea mfano yule, wasafi.
Wasafi.
Yaani bodaboda unafika pale mpaka ananukia na kaperfume fulani amepiga, hata kama ni kadeodorant au kaspray kake.
Alafu kuna bodaboda wengine ni wastaarabu. Unamwambia bwana nipeleke labda Mji Mwema shilingi 4,000. Sawa? Okay, shilingi 4,000 nipunguzie basi mimi na shilingi 3,000 anakupeleka. Hana maneno mengi. Sasa kuna wengine sasa
Mwingine ni wapi? Mji Mwema, twende. Puru, mkifika pale anakwambia 5,000.
5,000. Bwana
Ah bwana bwana, we, ah.
hiyo kesi hiyo, hiyo kesi hiyo. Biashara ni makubaliano, biashara pia ni maelewano.
Asante. Bwana, nafikiri baadhi ya maafisa wa usafirishaji mkoa wa Njombe mtakuwa mmetuelewa na ni rai, hatuna chuki, hatuna mabaya.
Wa bodaboda.
Lengo letu ni kutengeneza wigo wa usafi, lakini pia uafisa uzidi kupewa kipaumbele na lile jina kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Huwezi ukaitwa afisa hafu unachunga ng'ombe. Hilo jina adimu hilo.
Si ndio?
Hilo jina wanatumia kwenye wazee wa system.
Na nafikiri wamepewa huu uafisa kwa sababu kama mtu umeweza kukaa na bosi, mkaweka karatasi, mkasaini mkataba, ukaweka sahihi ya maandishi pamoja na dole gumba la wino, ni cheo kikubwa sana.
Ni cheo kikubwa sana, ni cheo kikubwa sana.
Kwamba mtu amekuthamini, amekuamini, amekupa nafasi ya kutumikia chombo chake kwa maslahi ya pande zote mbili, yani wewe upate na yeye apate. Kwa hiyo lazima uwe na mazingira ambayo yatafanya basi uendelee kuwa na wateja wengi, lakini pia utengeneze basi mvuto kwa jamii. Yani hata nikikaa nasema kweli nimekaa kwa afisa.
Tujitahidi kuoga jamani.
Asante.
Tukaoga, iwe maji ya bafuni, yawe maji ya chooni, yawe maji ya mtoni, ya bombani, wakaoge jamani, tuoge.
Tuoge, tuoge, tuoge. Tuoge.
Lakini msimu wa baridi huu mimi napenda niwakumbushe watu Njombe jamani, msimu wa baridi kuna kuwaga na mambo matukio mbalimbali. Watu wanapoteza maisha kwa sababu ya baridi.
Kuota majiko ya mkaa ndani.
Sasa wewe ambaye una mgeni labda anakutembelea ametoka mikoa ya joto, akifika Njombe jitahidi kumpa elimu kwamba bwana Njombe,
Jitahidi kumwelimisha zaidi. Usije ukamwachia geto au nyumba umemwacha nyumbani, wewe ukasafiri au umetoka, umeenda labda kazini usiku au vipi, afu akaweka jiko ndani la mkaa.
ukasafiri
Kesho asubuhi tutaongea story nyingine.
Nyingine hiyo nimemsikia pia kamanda wa afisa habari zimamoto
Naye ametoa
akitoa wito kwamba jamani, watu wa Njombe, msimu huu mnavyopokea wageni hakikisheni mnawapa elimu juu ya matumizi ya moto kipindi hiki cha baridi.
elimu kwamba hata kama mgeni haogi, lakini pia aepuke kuweka jiko la mkaa ndani wakati amefunga milango na madirisha.
Ndani ili asubuhi tusije tukaamka na story.
Mkaa una sumu moja inaitwa carbon monoxide.
Baba, huko kwenye usomi zaidi huko.
Ile ni sumu mbaya, inazuia, inaua mfumo wa upumuaji chapu. Yaani unaweza kushangaa nyumba nzima nini kila kitu jiko la alafu mtu umeisha.
Hivi swali langu ni moja, ukikoleza mkaa ndani, afu kuku kazifungia ndani zinaweza zikafa kama zinakufa.
Zinakufa, zinakufa. Zinakufa.
Kwa wakati mwingine sio kideri.
Ni
Wakati mwingine sio kideri.
Na ndio maana mabanda ya kuku wanashauri pawe na venti ambazo zinatoa na kuingiza hewa kwa wingi.
Okay.
Yeah.
Bwana, mimi sina la ziada.
Asante. Na mimi pia nashukuru kwa uwepo wako, nashukuru kwa utazamaji wako, lakini pia nashukuru kwa support yako kupitia Heka Heka ndani ya Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, nilikuwa naye Uncle G, lakini pia tulikuwa nao Hombolo Wine, bila kuwasahau Shiza Veterinary Center na EFN Lodge. Asante sana.